Leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 5 2026, nikukaribisha sana mtazamaji unaitufuatilia kupitia Morning Connected, kipindi ambacho kinakupa taarifa zote za magazeti, tunachimba na kuchimbua. Jina langu ni Minado, niko na Faudhia hapa, tutakupitisha kwenye kila kona, na ni habari njema nikwambie kwamba kampuni ya JJNWG Safari ipo kwa ajili yako wewe.
Ndiyo.
Unajua leo ni holiday.
Ehe, Mei Mosi.
Mei Mosi. Unaweza ukawa unajiuliza ni wapi niweze kwenda kutuliza akili yangu, nikapate burudani, nikaenjoy mazingira mazuri. Basi nikwambie, karibu Mikumi ni sehemu ambapo inakupa furaha ya maisha. Bei zetu ni nafuu sana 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 sana. Unaweza ukatudm hapo na sisi tutakufanyia booking kabisa, tutakuwekea mazingira kabisa, yaani ni bei rafiki.
Pia hata wale wanaopenda kutembea na tour guide wale, bei ni nafuu sana. Kwa hiyo kama leo upo nyumbani, si ndio? Unachukua familia yako, mke wako, watoto, hata mama unaenda kuambia mama njoo, baba njoo, twendeni na safari wapi? Mikumi, ambapo unaweza ukatupata katika mitandao ya kijamii at JJNWG Safari.
Ya, na wewe ambaye sio lazima uwe tu umeoa, hata wewe ambaye uko single unataka kutuliza akili yako, basi nikwambie tu JJNWG Safari ipo kwa ajili yako. Nikianza moja kwa moja na gazeti la Habari Leo. Ehe, imeandika hapa Dr. Mwigulu aweka msimamo wa bodaboda. Amesema ni sekta rasmi muhimu kwa uchumi. Aagiza vyombo vya moto makosa madogo madogo viachiwe. Habari hii utaipata kinagaubaga kwenye gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine hapo, Samia kuitubia Mei Mosi. Mei Mosi iliyopita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliongeza kiasi kidogo cha pesa kwa wafanyakazi.
Ndiyo.
Ehe, sasa sijajua Mei Mosi ya leo itakuwaje. Macho na masikio tunamtazamia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzungumza leo. Naweka kando gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, na kamata gazeti la Majira. Gazeti la Majira linasema Rais Samia sasa kinara wa nishati safi ya kupikia Afrika. Habari hii utaipata vizuri katika ukurasa namba 4 wa gazeti hili la Majira. Waziri wa fedha RC Dodoma wajadili fursa. Ukitaka kujua ni fursa gani ambayo RC wa Dodoma amejadili, basi kamata gazeti lako hili la Majira. Habari namba ukurasa namba 4 litakujuza zaidi. Naweka kando gazeti hili la Majira na kamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Gazeti hili limeandika hivi: Dr. Mwigulu atoa agizo kwa polisi ukamataji wa pikipiki. Dr. Mwigulu atoa agizo kwa polisi ukamataji wa pikipiki. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Wamachinga. Viongozi Afrika kukutana Alamaini Misri kujadili uwekezaji na maendeleo. Habari hii utapata ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Machinga sauti ya wanyonge. Vipi kwa kwenye magazeti ya michezo huko kunani?
Joto la dabi tena baada ya kutoka Zanzibar. Tunaelekezea macho Isamuyo.
Kabla ya yote hapo tupate mapumziko mafupi, halafu tutarejea kwenye kona za michezo.
Isamuyo,
Karibu JJNWG Safari, mahali ambapo safari yako inaanza kwa huduma bora na mazingira ya kuvutia. Tunakuandalia malazi ya kifahari, chakula kitamu, breakfast, huduma za utalii, tour guide wa kitaalamu, car wash pamoja na duka la vifaa vya kitalii. Furahia uzuri wa Tanzania, pumzika kwenye mazingira ya asili na kutengeneza kumbukumbu zisizosahaulika. JJNWG Safari Tour Company Limited, JJNWG Safari Tour Company Limited, experience the world beauty of Tanzania. Naam, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na sasa hivi Faudhia Juma anakupitisha kwenye michezo.
Kabla sijaanza katika kurasa za michezo ni kwamba nawatakia watazamaji wote wa MEATU TV heri ya siku ya wafanyakazi. Lakini kwa upande wetu sisi siku hii tunasherehekea tukiwa hapa katika kipindi cha Morning Connect ili uweze kupata update tofauti tofauti. Sisi Mei Mosi tunasherehekea na watazamaji wa MEATU TV, si ndio Minado?
Ndio.
Sawa. Na nianze na gazeti la Mwanaspoti, wao wanasema kwamba kata kiu ya mchezo na burudani, na habari kubwa anasema siku 538 mastaa wataja tatu za kuamua dabi. Mastaa wataja tatu za kuamua dabi. Habari hii utaipata ukurasa wa pili mwa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema kwamba Yanga yabaki Zenji. Kwa undani wa taarifa hii, habari hii utaipata ukurasa wa 3. Wanabaki Zenji kufanya nini? Utaijua zaidi. Lakini BDL yaivaa tarehe yatajwa. Habari kamili utaipata ukurasa wa 7 mwa gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema kwamba Mo Salah bado bado. Mchezaji wa Liverpool anasema Mo Salah bado bado. Habari nyingine nasema Oura aishtua Simba.
Kwa namna gani?
Ndio atakamata gazeti la Mwanaspoti. Lakini pichani hapa tunamuona mchezaji huyo wa klabu ya Simba Anicet Oura. Nikamishe gazeti hili la Mwanaspoti na kamata gazeti la Habari Leo. Anasema Samia aipongeza Simba kutwaa taji la Muungano Cup. Na habari picha tunaona wachezaji wa Simba Sport Club walivyokuwa wanasherekea baada ya kupata taji hilo la Muungano Cup ambao walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya watani zao Yanga. Habari nyingine nasema serikali kuvutia watalii zaidi AFCON 2027. Habari nyingine nasema Kiduku amfagilia Ibrahim Class. Habari kamili utaipata ukurasa wa 23 mwa gazeti la Habari Leo. Na kamilisha gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Mwana Habari. Habari kubwa inasema Simba walamba tuzo zote Muungano Cup, ambapo mchezaji bora Simba amechukua, kipa bora amechukua. Kwa Simba wamelamba tuzo zote za Muungano Cup. Habari nyingine inasema Kamishna Awadhi akagua maandalizi ya AFCON. Habari nyingine nasema Mwamnyeto tutafanya vizuri dabi ijayo Mei 3. Leo ni Mei 1, kwa bado Mei 2, Mei 3 sasa dabi ile joto tena linarejea. Sasa hapo tutajua nani ni nani, Simba libahatisha Muungano Cup ama ataendeleza ile mwendelezo wa kumpiga mtani wao, ama Yanga atasema leo walituotea. Kwa macho zaidi ni Isamuyo. Na kamata gazeti la Majira, habari kubwa inasema Rais Samia aipongeza Simba kutoa ubingwa, waziri mkuu naye atoa pongezi. Habari picha tunamwona Rais wa Zanzibar akiwa anatoa tuzo kwa mchezaji wa Simba Rushine De Reuck katika siku hiyo ya Muungano Cup. Habari nyingine inasema kocha Yanga akipa tano kikosi chake kuelekea mtanange wa dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Isamuyo. Habari nyingine inasema CAF ya muunga mkono Infantino kuongoza FIFA. Na kamisha gazeti la Majira na kamata gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa inasema tuzo zote Mapinduzi Cup zanyakuliwa Simba, na habari picha tunaona wachezaji wa Simba wakiwa wamenyanyua kombe lile la Muungano Cup. Habari nyingine inasema Makonda aibua TPLB kuongeza umakini kwa waamuzi. Na habari picha hapa tunamuona Paul Makonda yuko hapa akiwa anaongea. Habari nyingine nasema kocha Yanga atuliza mashabiki. Habari nyingine nasema Prison TRA United mechi ya kibabe leo. Leo ni ligi kuu ya NBC Tanzania bara inaendelea kwa mchezo wa kati ya Tanzania Prison dhidi ya TRA United. Nani kuondoka na alama tatu muhimu ili kuongeza point katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nikamilishe katika kurasa Za nyuma za magazeti ambayo wao ni hususan yanahusu habari za michezo na burudani. Minado.
Okay, ni kushukuru wewe ambaye umetega sikio lako kuanzia sasa hivi mpaka kuanzia tulipoanza mpaka sasa hivi. Mimi sina la ziada, nikitoka hapa moja kwa moja Mikumi kwenda kupumzika. Na wewe je, unaenda kupumzika wapi? Basi nikusihi, chimbo letu ni moja tu, Mikumi kule jamani.
JJ and Double G
Safari. Kule utatuliza akili, utawaza vitu vipya kwa sababu mazingira ni mazuri. Yaani sio kwamba najisifia, yaani mazingira ni mazuri. Mtaona tu kwenye Instagram kule nikiwa najipost, ya niko Mikumi pale.
Chakula chenye ladha ya halisi kabisa Vinywaji vyote vipo.
ya Kitanzania.
Kwa ni wewe tu kwenda kuenjoy katika siku hii ya wafanyakazi Mei Mosi.
Yeah. Mimi sina la ziada, tukutane Jumatatu majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Minado, nilikuwa na Faudhia. Tuseme tu bye bye.
Heri siku ya wafanyakazi duniani.
Bye. Tunatumia dakika.